Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Leo tutaanza darsa moja kwa moja. Ndugu yetu Qari Muhammad kidogo amepata ajali, some small accident, but he's okay, hajambo. Tumwombee Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi inshallah, na tumwombee Allah ampe uwezo kesho aweze kuwa na sisi. Bila kupoteza muda tutaingia katika darsa ya tafsiri Suratul Kahf. Tulikuwa tumefika aya namba 53. Baada Allah subhanahu wa ta'ala kuangazia mwanzo wa sura, umuhimu wa Qur'ani na kwa nini ametuma mitume, akatoa mifano na visa katika Suratul Kahf. Akaanza na kisa cha Ashabul Kahf, kisha akawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutueleza kuhusiana na kisa cha watu ambao walikuwa na shamba, mtu ambaye alikuwa na shamba yeye na ndugu yake, yaliyojiri baina yao. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaangazia fitna ya mali, kisha akaangazia fitna aina nyingine, nayo ni fitna ya shetani, namna alivyokuwa ni adui yetu. Baada hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kutueleza mifano anayopiga katika Qur'ani, na hapo ndo tulipoangazia, tuliposimamia. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad sarrafna fi hadha alquran, na bila shaka tumewaeleza watu katika hii Qur'an, min kulli mathal, kila namna ya mfano, ili mwanadamu apate kubadilisha msimamo wake, atoke katika msimamo ya makosa aje katika msimamo uliokuwa sawa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala asema tumemletea bila shaka na kumwelezea mwanadamu kila aina ya mfano tunampigia katika hii Qur'an, kila namna ya mfano, lakini kila mfano tunamletea mwanadamu hakubali. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, lakini mwanadamu azidi kuliko kila kitu katika ubishi, bado yuko pale pale. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika hii Qur'ani, nimeleta mifano mingi, kila mfano nikiwaletea wanadamu wao wanakataa ile mfano na wanakuwa ni wenye kubishi, wanakuwa ni wenye kuwa na ubishi na wanakuwa ni wenye kuleta mjadala mahali ambapo sipo. Kisha Allah asema, wama manaa an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda wayastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin au ya'tiyahumul adhabu qubula. Allah asema na hapana kilichowazuia watu kuamini, an yu'minu idh ja'ahumul huda, baada kuwafikia uongofu, kilichowazuia wasiamini, wayastaghfiru rabbahum, na kilichowazuia kuomba washindwe kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha ni kwamba wao hawaamini yale yaliyowapata waliokuwa kabla yao. Sasa mpaka iwafikie yale waliowafikia kabla yao ndo watabadilika, lakini hapo hakuna kubadilika. Yani hawatabadilika, hawataamini na hawataomba msamaha mpaka iwafikie yale ambayo yaliwafikia kabla yao. Bimaana ikiwafikia yale waliofikia kabla yao katika maangamizi, kama namna Allah alivyoangamiza qaumi Nuh, namna Allah alivyoangamiza Firaun, hapo ikija adhabu ndo watakuwa wako tayari kuamini, wako tayari kuomba msamaha, lakini itakuwa ni too late, itakuwa mlango umefungwa. Wama manaa an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin au ya'tiyahumul adhabu qubula, ama iwajie iwafikie adhabu qubula, yenye kubadilika iwe ni tofauti na ile ya mwanzo. Adhabu ambazo zilizowapata waliokuwa kabla yetu, kuna adhabu ya mvua na kuzamishwa na maji, ndo qaumi Nuh. Kuna adhabu ya kupigwa kwa sauti, sayhata qaumi Thamud. Kuna adhabu ya upepo, rihan sarsara. Kuna adhabu ya mji yote kubebwa juu na kugeuzwa kama ilivyokuwa qaumi Lut. Allah asema hawa ikiwafikia hiyo adhabu basi ndo watakuwa wako tayari kuamini na kuomba msamaha. Au si lazima adhabu hiyo iwafikie, naweza kuwaletea adhabu aina mpya ambayo haijawafikia wale wengine. Bimaana kuna watu wameamua hawatamwamini Mwenyezi Mungu wala hawatamwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Na wakati gani watakuwa wako tayari kuamini na kuomba msamaha? Wakati adhabu ya Mwenyezi Mungu itakapowafikia, mfano wa adhabu ya watu waliotangulia, ama adhabu aina mpya kipekee. Kwa sababu Mwenyezi Mungu aweza kuleta mitihani, aweza kuleta maradhi, aweza kuleta mtetemeko wa ardhi. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala Yotueleza kwa nini watu wamekataa kumwamini Mwenyezi Mungu, wanangojea sunnatul awwalin. Wama nursilu almursalina illa mubashirina wa mundhirin. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, kwa nini mwajadiliana na mitume wangu? Mitume wangu mimi sijaleta kujadiliana na nyinyi, nimewapa kazi. Na hawatumwi mitume ila wawe ni wenye kuwabashiria na kuwaonya. Wanabashiria mazuri ya dunia na akhira kwa wale ambao watakaoamini na kufanya amali nzuri, na wamekuja kuwaonya adhabu ya dunia na akhira kwa wale ambao watakaokuwa hawako tayari kuamini. Hii ndo kazi ya mitume. Hawakuja kubadilisha nyoyo zenu, kazi yao ni kufikisha, na msipobadilika ni kwa sababu wayujadilu alladhina kafaru bilbatili liyudhidu bihi alhaq wattakhadhu ayati wama undhiru huzwa. Mitume wangu sijawaleta wapoteze muda kujadiliana na nyinyi, wao wamekuja kufikisha ujumbe, ujumbe ya kupatia bishara na ujumbe wa kuwaonya. Na hii ndio pia kazi ya si mitume wote, bali hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi yake ni kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kuwapatia bishara wale ambao watakaofanya mema na kuwaonya wale ambao watakaofanya makosa. Allah asema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah. Kwa hivyo Allah asema mitume wangu mimi nimewatuma kwa kazi ya kuwafikishieni nyinyi ujumbe. Ujumbe wenyewe ni kwamba wawabisharie mazuri ya dunia na akhira kwa wale watakaoamini na kufanya amali nzuri, na waonye, na wamekuja kuwaonya wale ambao watakaomuasi Mwenyezi Mungu na wale ambao watakaomkufuru kwamba watapata tabu na mateso duniani na akhira. Wama nursilu almursalina illa mubashirina wa mundhirin. Lakini hawa hiyo ndo kazi yao, japokuwa mitume hii ndo kazi yao. Hawa ambao waliotumiliziwa mitume, wayujadilu alladhina kafaru bilbatil, kila bishara, kila mafundisho yanatoka kutoka Mwenyezi Mungu, basi utaona kwamba wako wale waliokufuru wanabishana na mitume, wanabishana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walibishana na Nabillahi Musa, debating all the time. Hasa wao wakibishana na kujadiliana na mitume kwa msingi gani? Allah asema wayujadilu alladhina kafaru bilhaq au bilbatil, bilbatil, wanatumia uongo na mambo yasiyokuwepo, liyudhidu bihi alhaq, ili wapate kuivunja ukweli. Wanakuja na kila hoja, lakini hoja hizi lengo lilikuwa nao ni kuvunja ujumbe wa Mwenyezi Mungu na kuonesha kwamba ujumbe waliopewa mitume si sawa, na wanatumia uslubu isiyokuwa sawa na uslubu ya uongo kutaka kumprove mtume Mwenyezi Mungu kwamba he's wrong. Ni kama vile Mwenyezi Mungu alivyobainisha katika Quran, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Wanakuja wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu na wahi kwa midomo yao, kwa kujadiliana, kwa kuleta mambo yasiyokuwa ya sawa, kwa mambo yasiyoingia akili. They are trying, wakitumia tena na tena na tena, lakini Allah asema wallahu mutimmu nurihi, Allah atatimiza nuru yake na imani itaendea, walau kariha alkafirun, hata kama mtachukizwa hayo yatatokezea. Kwa hivyo msione ya kwamba nyinyi kuzungumza maneno yasiyokuwa sawa mtakuwa ni wenye kupita. Allah asema wattakhadhu ayati wama undhiru huzwa, na baada ya kufanya hivyo wakachukulia ishara zangu wakazifanya ya kwamba ni mzaha mzaha. Kivipi? Wakiambiwa mwogopeni Mwenyezi Mungu, wasema watutishia nini? Ni adhabu. Mwambie alete Mwenyezi Mungu hiyo adhabu, situbabaishe, leta hiyo adhabu. Hasa Allah asema wattakhadhu ayati, wakawa ni wenye kuchukua aya zangu, wama undhiru huzwa, na yale ambao wanakuwa ni wenye kuonywa adhabu itawapata, wanaiona ni mzaha. Huzwa wamechukua kama ni mzaha. Tubabaisha, sikuje. Walipokuja kaumu, ilipokuja mawingu, baadhi ya kaumu walipoangaizwa wakamwambia haya, hii ni mawingu adhabu. Qalu hadha aridun mumtiruna, hii ni mawingi, lakini hawakujua kwamba bal huwa mastajaltum bih, hii ni yale mliotaka, adhabu imekuja, rih, upepo imekuja ikawaangamiza. Sasa Allah asema mitume wangu wanapokuja kuwaonya wanawaambia jirekebisheni, lakini wao hawaitilii manani na wanaifanya mzaha adhabu yangu. Kwa nini hawa wanafanya hivyo?
Allah yueleza sababu. Waman adlamu mimman dhukira biayati rabbih, ni nani ambaye ni dhalimu mkubwa zaidi kuliko yule ambaye anayekumbushwa ishara za Mola wao au ishara za Mola wake. Waman adlamu mimman dhukira biayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadah, kisha ameona haki akaipuuza, na wakaipuuza hiyo haki, kisha wakazungumza maneno yasiyokuwa sawa, wakafanya matendo yasiyokuwa sawa, wakayasahau. Lakini Allah asema mimi sijasahau. Kwa nini Allah sasa wanasia ma qaddamat yadah ahsahu Allahu wa nasuhu? Allah asema tumeambia malaika waandike. Mwakumbuka nyuma, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadira. Sasa Allah asema wanaipuuza mafundisho yangu na wanasahau yale ambayo wameyafanya, ma qaddamat yadahu, yale ambayo wametanguliza kwa mikono yao. Wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, yote waliyofanya wataipata katika vitabu, lakini wao wamesahau. Kuna watu wanafanya wanayofanya, wanazungumza wanayozungumza, wanatenda yenye kuyatenda, hawajui ama hawakumbuki kwamba kuna hisabu. Sasa Allah asema hata kama mukisahau haimaanishi kwamba mimi nimesahau. Yameandikwa na mutayapata. Na wakati hawa walipokuwa ni wenye kupata mafundisho, walipoipuuza, naye Allah akawalipa duniani. Adhabu ya dunia waliopata ni kwamba inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqara. Allah sema tukafinika nyoyo zao na tukafinika masikio zao. Wa in tad'uhum ila alhuda falan yahtadu idhan abada. Yani wao walipopata wahi, mwelekeo, haki ilipowafikia, wakawa hawataki, basi Allah akaziba nyoyo zao na akaziba masikio yao. Haki haiwezi kuingia na masikio yao haki haipenyi, na shari iliyomo ndani yao haitoki. Allah amepiga kufuli. Kisha Allah asema madamu hali yao ni hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala abainisha katika Qur'ani akisema inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra, tumeziba nyoyo zao na tukaziba masikizi yao, hakuna haki itapenya. Allah hasilit, Allah ndo amefunga. Na Allah kufunga ni kwa sababu wao toka mwanzo, waman adlamu mimman dhukira biayati rabbi fa'arada anha, wakawa wamepuuza mafundo. Allah akasema hamutaki, sio haya, nitawafanyia vile ambavyo mnavyotaka. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipopinda basi Allah akafanya nyoyo zao zipinde. Hasa kila yule mtu ambaye anayekuwa ni mwenye kukataa haki, itafika wakati Allah ataziba nyoyo zao. Haki ije namna gani haitapenya, na ole wako ufike level hiyo. Allah asema wa in tad'uhum ila alhuda falan yahtadu idhan abada, na ukiwalingania katika ukweli na uongofu hawatawahi kubadilika kabisa. Kwa nini hawabadiliki? Allah amezifunga nyoyo zao na ameziziba masikio zao. Kwa nini Allah amefunga nyoyo zao, ameziba masikio yao? Kwa sababu wao kila wanapoletewa haki wanakataa, wanapoambiwa ukweli wanakataa, wanapoletewa ishara za Mwenyezi Mungu wanakataa. Inaendelea hali mpaka Mwenyezi Mungu yatoa uamuzi, huyu moyo wake izibeni na masikio yake izibeni, hata ikija lipi habadiliki. Ole wako ufike huko, ole wako ufike huko. Na Allah subhanahu wa ta'ala bainisha hii katika Qur'an ya kwamba kuna watu hawatawahi kubadilika, falan yahtadu idhan abada. Naomba nirudi nyuma katika aya kabla sijaingia wa rabbukal ghafuru dhur rahma. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika hii Qur'ani, walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Allah subhanahu wa ta'ala asema tumewapigia katika hii Qur'ani mifano mingi kwa njia tofauti, kwa uslubu tofauti, kwa visa tofauti. Mara ashabul kahf, hii sura pekee, mara sahibul jannatain. We come from all angles, all direction. Tuwaonesha mambo kutoka hii angle, kutoka hii angle, kutoka hii angle, yani tuwapatia mifano ya kila aina. Lakin wakana al-insanu akthara shay'in jadala, kila mfano tunamletea Mwanadamu utamwona yuko pale pale, hakuna mtu mbishi kama mwanadamu. Every example nimewaletea, from every angle nawaonesha. Allah asema, lakini hu mwanadamu kila ukimletea ambia asivyo vile ulivyoona ni makosa. Na siku moja Allah subhanahu wa ta'ala, afwan, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliitumia hii aya, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Ali radhiallahu anhu, mnavyomjua, alimoa binti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Fatima. Na huyo Fatima binti Rasulillah walipoana na Ali radhiallahu anhu alipata watoto. Sasa siku moja Rasul sallallahu alayhi wasallam mida za usiku akawaona wanadamu, akaona Ali haswali swala za usiku. Akawa ni mwenye kumuuliza, ala tusallun, ala tusallun. Sasa Ali akaona haya kwamba aulizwa na Mtume, nyinyi hamuswali usiku, mbona swala yapita usiku? Akafikiria kujitetea Ali radhiallahu anhu akasema, ya Rasulullah, innama anfusana biyadillah fa idha shaa an yab'athana ba'athna. Ambia Rasulullah, wajua tukilala roho zetu zimepelekwa kwa Mwenyezi Mungu, hatutamka mpaka aturudishie. Ar-Rasul hakumjibu, akamwambia wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, mwanadamu ni mbishi, mwanadamu ni mbishi. Hii ni kisa, ni kisa ulama hupenda kuleta wanapofasiri hii aya, wakati ar-Rasul alipoitumia hii aya, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, lakini mwanadamu amezidi kuliko kila kitu katika ubishi na ushindani, hakosi jawabu. Mwanadamu hakosi jawabu. Na kweli tuko hivyo. Wewe ushawahi kujaribu kumwambia mtu kitu, kila ukimwambia hakosi jawabu kwa kupatia. Usimlaumu, ndo wanadamu vile walivyo. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Yani ushai kuona mtu huwezi kumpata na makosa, bal afwan, kila ukimpata na makosa hakosi jawabu ya kujitoa katika hiyo shida. Always he has a way out. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akinukuu. Hasa Allah asema, tukirudi nyuma, wama mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa ja'ahumul huda wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin au ya'tiyahumul adhabu qubula. Tukaeleza ya kwamba hawa watu ambao waliokuwa ni wenyeji wa Makka walikataa kufata haki na walikataa kuamini na walikataa kumwomba Allah msamaha kwa sababu walikuwa ni wenye kuwa na shaka na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa Allah asema kabla haijafika akhira naweza kuwashukishia adhabu hapa duniani. Lakini hii ndio sunna ya wale ambao walioangamizwa kabla ya Quraysh katika vita vya Badr. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kwamba wale walioangamia adhabu ikishuka ndo wanaamini. Sasa Allah asema nyinyi mwangoja adhabu ishuke ndo muamini. Akatoa mfano katika suratu Ghafir, falamma ra'u ba'sana qalu amanna billahi wahda wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Allah nukuu asema hao ambao niliwashukishia adhabu, falamma ra'u ba'sana, pindi walipoona adhabu yangu imeshuka, qalu amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu wahdahu, yeye peke yake, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, na tumekufuru yote ambayo tulikuwa tukimshirikisha Mwenyezi Mungu. Na hivi ndo ilivyo mwanadamu, shida inapokuja ndo humwamini. Hasa kuna baadhi ya shida ikija imekuja kukumaliza, hautoki. Hii ndo yako ya mwisho na hii ndo yenye kukuangamiza. Na kuna saa zingine Mwenyezi Mungu kwa rahma zake utamuomba na utamwamini atakubali. Lakini baadhi ya watu baada ya kuamini na kuondoshe wakiwa ni wenye kupewa fursa nyingine hawabadiliki, wanarudi pale pale, waliyadhu billah. Mfano Quraish ama wengine katika wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu wanapokuwa ni wenye kuenda safari kupitia njia ya bahari wakipanda jahazi, yanapokuja mawimbi, Allah asema fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun. Allah asema wanapopanda jahazi juu ya bahari na mawimbi yakaja katika kila upande, hapo wanakuwa ni wenye kuogopa, wanaacha, wanasema sisi tutaangamia. Da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, hapa wanaacha ukafiri, wanaacha mambo yao, wanamwelekea Allah peke yake. Hasa Allah huwaokoa.
Falamma najjahum ila albarri, wametoka katika bahari, tukiwaokoa tukiwapeleka bara, katika bar, idha hum yushrikun, ghafla unaona hawa watu warudi pale pale walipokuwa. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba baadhi ya mitihani atakupata ili upate kurudi nyuma. Allah sema wala nudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbari la'allahum yarji'un. Allah sema tutawapatia mitihani na adhabu ndogo ndogo hapa duniani, kando na ile adhabu kubwa yenye kuangamiza, ili wapate kurudi. Na hii ikiwa Mwenyezi Mungu yakupenda, ikiwa Allah yakupenda na umemkosea na hutaki kurekebika, atakutumia mitihani, atakufanya upate tabu, upate tabu ili upate kurudi, urudi nyuma. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu wa muasi na neema iko vile vile na everything is smooth, ujue uko katika hatari, uko katika hatari. Yani wewe wamkosea Mwenyezi Mungu na mambo yako yako sawa, amekunyokea, uko katika hatari. Kwa sababu yule ambaye anayependwa pindi anapomkosea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humzuia, Mwenyezi Mungu humtumia mtihani kama ishara, wala nudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbari la'allahum yarji'un. Allah asema tutawatumia ishara ndogo ndogo, adhabu ndogo ndogo kando na ile kubwa, ili wapate kurudi nyuma. Lakini baadhi ya watu wako katika hali ambayo wakipata hizi adhabu ndogo, wengine hurudi nyuma wakarekebika, wengine wakishakuwa ni wenye kuondoshewa hiyo, wakiletewa adhabu kisha ikiondoshwa hiyo adhabu na mitihani, wakiwa wamemrudia, baada hapo hawadumu, wanaanza tena upya pale walipokuwa, kama ilivyokuwa hali ya Quraish, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun. Hasa wewe mitihani, angalia sampuli hali tatu, categories tatu. Wanaomuasi Mwenyezi Mungu wako katika hali ngapi? Tatu. Kwa haraka. Hali ya kwanza, Mwenyezi Mungu atamtumia ishara, adhabu, mitihani. Huyu atajua hii, najua imetoka wapi. Ataacha makosa anayofanya na atarekebika, na alhamdulillah mitihani itaondoka, na pia atakuwa yuko katika sirata almustaqim. Na ndio maana katika aina ya mitihani, ukosefu wa mvua, dhiki katika riziki, saa zingine labda ni dhambi umefanya, mrudie Mwenyezi Mungu, jirekebishe, alhamdulillah inakuwa sawa. Wala nudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbar la'allahum yarji'un. Na unaporudi ukiomba msamaha, mambo yanakuwa sawa. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili as-samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hali ya pili, mtu ambaye amemkosea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu yamtumia ishara na Mwenyezi Mungu amtumia adhabu na mitihani, hapo yarudi nyuma, yajirekebisha na mtihani itaondoshwa. Lakini pindi mtihani ikiondoshwa, yarudi pale pale. Mtihani ikiondoshwa, yarudi pale pale. Na kuna hali ya tatu ambayo mja humkosea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hamtumii lolote, bali Mwenyezi Mungu atazidi kumneemesha na kumneemesha, na bado yumuasi Allah, kisha ghafla atakuja kushikwa. Allah sema ya kwamba hawa watu ayahsabuna, wanafikiria katika hisabu zao, numidduhum bi min malin wa banin nusari'u lahum bil khairat au fil khairat bal la yash'urun. Hawa wanaona kwamba tunaongezea mali, tunaongezea watoto na wananiasi, wafikiri tunawatakia khairi. Bal la yash'urun, hawahisi hawa watu. Hasa kuna ishara hapa ya kwamba unapomkosea Mwenyezi Mungu na waendelea kumkosea Mwenyezi Mungu na mambo yako yako sawa tu, yako sawa tu, usione Allah yakutakia khairi. Bal la yash'urun, Allah sema hawahisi hawa watu, hawajui. Hii ishara ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaituma kwetu sisi ni vizuri tupate kujua. Lakini hawa Quraish Allah yubainisha ya kwamba wama manaa an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an ta'tiyahum Sunnatul awwalin wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin au ya'tiyahumul adhabu qubula. Sunnatul awwalin bimaana hawa watu walikuwa na shida, na shida zao madhambi waliofanya, fakullan akhadhna bidhambi, kila mmoja akawa ni mwenye kufanyiwa adhabu kulingana na dhambi zake. Na hawa ambao waliofanya waliokuwa ni wenye kumasi Mwenyezi Mungu wakapata adhabu sampuli tofauti tofauti. Katika adhabu ambao waliopata, Allah Subhanahu wa Ta'ala bainisha ya kwamba hawa walikuwa katika adhabu ya aina ya mvua, adhabu aina ya mtetemeko, wengine khasafna bihim al-ard, ardhi ikawameza. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaeleza ya kwamba nyinyi adhabu yaweza kuja kama ya mwanzo au aina ya pili ije adhabu sampuli mpya ambayo hamjafanya nini, hamjauona. Sasa hii ni tahdid, ni onyo ya kwamba mkiona mambo yenu yanawanyokea na wamuasi Mwenyezi Mungu na mambo yako sawa, this is a warning. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Je, wanafikiria kwamba tunawatangulizia khairi kwa kuwaongezea mali na watoto na kuwaneemesha kwamba tuwatakia khairi? Bal la yash'urun, hawahisi. Hasa Quraish wakawa ni wenye kuonywa, wakaonya kwamba adhabu yaweza kuja pia, au yatihum aladhabu qubula, ije adhabu ya kipekee unique ambaye haijawahi kutokezea kabla hapo, na Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila kitu. Ama mitume ambao mnaowaudhi na kuwakosea, majukumu yao, wama nursilu almursalina illa mubashirina wa mundhirin, na Allah asema hatuwatumi mitume ila wawe ni wenye ila wawe ni wabashiri na waonyaji. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kusema ya kwamba hawa baada ya kupata mitume, wayujadilu alladhina kafaru bilbatil liyudhidu bihi alhaq, na wanajadiliana na wewe. Kwa nini? Wakana alinsanu akthara shay'in jadala, wanajadiliana na wewe daima na kurudia na kuweza kuleta ubishi katika hali kama hii, liyudhidu bihi alhaq, ili wapate kuiziba ukweli na waivunje ukweli kwa kutumia uongo, bilbatil. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wattakhadhu ayati wama undhiru huzwa, basi hawa wakawa ni wenye kuchukua aya zangu kama mzaha. Kisha Allah bainisha akisema waman adhlamu, ni nani ambaye ni dhalimu mkubwa kuliko yule ambaye mimman dhukira biayati rabbih, aliyekumbushwa aya za Mwenyezi Mungu, fa'arada anha, na akawa ni mwenye kuipuuza, wanasia ma qaddamat yadaha, na akasahau yale ambayo ameyatenda. Lakini Allah hajasahau, Allah ameamrisha malaika waandike. Sasa Allah asema inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Allah sema na tukaziba nyoyo zao. Katika hali ya kuziba nyoyo zao na zikazibwa masikizi yao. Kwa nini? Si wamekataa? Basi we'll make it easy for you ili usisikize. Na hapa kuna tambihi, anayemuasi Mwenyezi Mungu kwa kila aina ya maasi, kwa kila aina ya maasi, dhambi ni balaa na nuksi katika maisha ya mwanadamu. Na kila dhambi unapofanya, ikiwa moyo wako ndo huu mathalan, inakuwa ni yenye kuleta nukta sauda, inaweka tone tone nyeusi, tone nyeusi. Akimtubia Mwenyezi Mungu basi inafutika. Ndio maana kila saa tuambia tuisafishe nyoyo zetu, tuitakase nyoyo zetu kwa istighfar na kuomba msamaha, ili hizi tone zifutike. Lakini mtu asipomuomba Allah msamaha na kuitakasa nafsi yake, akafanya dhambi nyingine, tone nyingine, hajaomba msamaha, tone, dhambi nyingine, tone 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 tone, mpaka inaziba moyo wake, inakuwa ran, kalla bal rana ala qulubihim. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mja huyu ya muasi Mwenyezi Mungu na tone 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 katika moyo wake mpaka moyo wote unazibika. Na ikiwa imezibwa na hizo tone za madhambi na athari ya madhambi, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ni mfano wa kikombe kilichozibwa ilipowekwa upside down. Unajua Wageni wanapokuja, unapopelekea chai, wapelekea chai na sosa, sio? Ili mgeni apate kunywa chai, utaipeleka hiyo kikombe ikiwa imefinikwa upside down, ili aijue kwamba ni safi, aiweke mwenyewe, ili afanye nini? Atie. Ni katika adabu hizi, etiquettes wanasema siku hizi. Mgeni akija, kama ni chai na sosa, kikombe unaipeleka upside down, ili yeye mwenyewe aifungue aone kwamba kikombe kilikuwa ni safi. Hasa hii Rasul SAW sallam asema moyo wake unakuwa ni kama kikombe kilichowekwa, mdomo wake imewekwa chini, mfano huo. Hasa ikiwa kikombe kimewekwa chini mdomo wake, mpaka uigeuze ndo utaweza kuitia kinywaji ama chai ama juice whatever. Lakini ikiwa imefinikwa, hata utie vipi, kuna kitu itatingia? Haya, basi Rasul akasema nyoyo zao ikishakuwa giza namna hiyo ni kama kikombe kilicho, hakuna kitu kinapenya ndani, hakuna kitu kinapenya ndani, hata ujaribu kumbainishia haki namna gani. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala asema nyoyo zao tumeziziba, yani zimekuwa upside down, sealed, hakuna kitu ya penya. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra. Kwa hivyo nyoyo ikiwa imezibwa na masikio yamezibwa, wa in tad'uhum ila alhuda falan yahtadu idhan abada, na ukijaribu kuwalingania uambie nini, hawatawahi kuongoka. Kwa nini? Kwa sababu Allah ameziba nyoyo zao na ameziba masikizi zao. Kwa nini Allah ameziba nyoyo zao na ameziba masikizi zao? Kwa sababu wao kila wanapoletewa makumbusho, wanapoletewa mafundisho hawataki. Allah sema hamutake, I'll make it easy for you, hata mkiambiwa haitaingia. Waliyadhu billah. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kubainisha hali za nyoyo zao, baada ya kuwaonya, sasa hapa Mwenyezi Mungu bado yawapatia fursa. Wa rabbukal ghafuru dhur rahma, wa rabbukal ghafuru dhur rahma, na Mola wenu mlezi wenu ni msamehevu na mwingi wa rahma, ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kuwahurumia. Mkitaka kumrudia kabla nyoyo zenu hazijazibwa, kabla masikizi zenu hayajazibwa, I'm still giving you a chance. Niombeni msamaha, mimi ni mwingi wa kuwasamehe, bali nina huruma na nyinyi. Ama mmoja aweza kuuliza, kama mtu moyo wake umezibwa na kama mtu masikizi yake imezibwa, kwa nini asishukishiwe adhabu tumalizane naye? Ni dhalim, mwovu. Hamuoni hawa madhalimu wanavyofanya ndugu zetu Waislamu duniani, kina Netanyahu na mfano wake? Ikiwa mfano wao nyoyo zimezibwa na masikizi zimezibwa, kwa nini Allah hawashukishii adhabu tumalizane nao? Allah subhanahu wa ta'ala asema ni katika rahma zangu nawapatia muda hapa duniani. Okay, Allah umewapatia muda na umesema hawabadiliki, kwa nini usiwaondoshe? Allah asema wa rabbuka alghafuru dhur rahma law yuakhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahum al'adhab bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Allah asema tumewapa muda, na usione ya kwamba wanaofanya makosa tumesahau ama hatuyaoni ama hatuna uwezo. Tumewapatia muda na kuna siku bal lahum maw'idun, kwa hakika hawa kuna wakati tumewatengea na wakati ambao tuliokusudia miad na Mwenyezi Mungu. La yajidu min dunihi maw'ila, na hawatapata pa kukimbilia siku hiyo, hawezi kuepukana na hukumu ya Allah. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake, watu wanapofanya makosa awapatia muda warudi, na ni katika rahma zake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba rahma yake ni pana, ni pana, wa rahmati wasi'at kulla shay. Na Mwenyezi Mungu akatoa akajihukumia yeye mwenyewe. Kuna mambo Mwenyezi Mungu amejihukumia yeye mwenyewe. Mathalan, katika mambo Mwenyezi Mungu amejihukumia ni kwamba katika aya Mwenyezi Mungu, katika mambo Mwenyezi Mungu amejihukumia ni kwamba inni haramtu dhulma ala nafsi, Waja'altu bainakum muharrama. Allah asema mimi nimejiharamishia kudhulumu, siwezi kudhulumu, mimi mwenyewe nimejiharamishia na nyinyi nimewaharamishia baina yenu. Katika mambo Mwenyezi Mungu alijihukumia yeye mwenyewe ni kwamba rahmati sabaqat ghadhabi, rahma zangu imekuja kabla hasira zangu. Ni Mwenyezi Mungu amejihukumia kwamba mtu akifanya makosa, rahma yangu itakuja mwanzo kabla hasira yangu. I'll give him a chance. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala asema wa rabbuka al-ghafurur rahma, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa huruma. Na katika huruma yake ni kwamba hawaletei adhabu hapa duniani, amewapatia siku, wasipobadilika kuna siku wamekewa. Bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Na katika rahma ya Mwenyezi Mungu ni kwamba mmoja wetu anapofanya makosa hapewi adhabu hapo hapo. Mmoja wetu anapofanya makosa hapewi adhabu hapo hapo. Kwa ushahidi wa Qur'an, Mwenyezi Mungu asema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Mwenyezi Mungu asema na lau Mwenyezi Mungu kila mmoja aliyefanya makosa angeshikwa hapo hapo, na huyu angeshikwa hapo hapo, na huyu angeshikwa hapo hapo. Allah asema ma taraka ala dhahriha min dabba, hakuna mtu angebakia duniani. Hakuna mtu angebakia duniani, kwa sababu sote ni wa kufanya makosa. Imagine mimi nafanya makosa nimeshikwa, wewe mfanya makosa shikwa. Mwenyezi Mungu asema hakuna mtu angebakia hapa, kwa sababu sote ni wengi wenye kufanya makosa. Ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Mwenyezi Mungu amewatengea wakati na muda ambayo tunaijua, ametueleza nayo ni siku ya Kiyama. Hasa Allah asema watilka alqura ahlaknahum lamma dhalamu waja'alna limahlikihim maw'ida. Na miji hiyo ambayo tuliwaangazia, miji ya qaumi Ad, qaumi Thamud, qaumi Lut, Allah asema tuliwaangazia wakati walipokuwa ni wenye kufanya dhulma. Waja'alna limahlikihim maw'ida, na tumejalia kwamba kuna miadi ya maangamizo. Naam, kila mmoja na wakati wake wa kuangamizwa. Wasipobadilika, wengine watapata adhabu yao hapa duniani na wengine wamewekewa kesho akhira, lakini kila mmoja ana muda wake. Likulli ummatin ajal wa likulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Mwenyezi Mungu asema kila umma ina wakati wake, na wakati wake ikifika, fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, haitakuja kabla wakati wala haitakuja baada ya wakati. Ayuha alahibba, baada ya Mwenyezi Mungu kutueleza hali hii, sasa Mwenyezi Mungu yaje kutueleza aina ya tatu ya fitna iliyotajwa katika Suratul Kahf. Tumesema fitna katika dini, Ashabul Kahf, sio? Fitna katika mali, wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini, fitna ya mali. Sasa Allah yatuletea fitna ya elimu na umaarufu. Allah subhanahu wa ta'ala tueleza kisa cha Nabillahi Musa. Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdhiya huquba. Nakumbukeni pindi Nabillahi Musa alipomwambia kijana, alienda safari kutafuta mtu, kumtafuta mtu. Huyu mtu ajulikana kwa jina Khidr, na ulama wamekhtalifiana, je, alikuwa ni mtume ama si mtume? Na kuna sababu kwa nini Nabillahi Musa alienda kumtafuta huyu mtu. Banu Israil walimjia Nabillahi Musa alayhi salam, wakamuuliza Nabillahi Musa, nani juu ya ardhi ana elimu zaidi? Kuna mtu ya kushinda elimu wewe? Nabillahi Musa ndo mtume wa zama hizo, na Rasul sallallahu alaihi wasallam mtume wetu katika umma, hakuna anayemshinda elimu na hakuna anayemshinda katika takwa. Ana a'lamukum billahi wa atqakum, mimi ndo nina elimu zaidi na mimi ndo mcha Mungu zaidi. Nabillahi Musa alayhi salam alipoulizwa swali hilo, na yeye ndo mtume wa zama hizo pamoja na ndugu yake Harun, na yeye ndo mwenye kuzungumza na Allah moja kwa moja, Kalimullah, akasema kwa hakika swali lenu mnaloliuliza, nani alikuwa na elimu zaidi leo duniani, sidhani kama kuna mtu yanishinda.
Sidhani kama kuna mtu yanishinda. Jibril alayhi salam akatumwa na Mwenyezi Mungu, ujumbe ukamfikia Nabillahi Musa. Nabillahi Musa, kunaye mja wangu ambaye yakushinda elimu. Kunaye mja wangu ambaye yakushinda elimu, yuko sehemu fulani, sehemu fulani. Nabillahi Musa akapigwa na mshtuko, akasema, ya Allah, niruhusu niende nikamwone huyu mja wangu aliyenishinda elimu, niruhusu niende nikakae chini yake nikasome. Allah akampa ruhusa, akaanza safari kwenda kumtafuta huyo mtu. Na huyu mtu alikuwa ni mtu ajibu, yafanya mambo kulingana na Nabillahi Musa haingii akili. Na haya ndio tutakaangazia kesho insha Allah. Tutamalizia kisa ya Nabillahi Musa na kesho itakuwa ndio mwisho wa darsa ya tafsir Suratul Kahf katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu hatujui kama Alhamisi itakuwa ni Eid ama si Eid, kwa sababu kesho tutakuwa tuangalia mwandamo. So kuliko kuambia watu 50-50, tumeamua kufunga. Ila Suratul Kahf tutamaliza insha Allah. Baada ya kufunga sita tutaanza darsa zetu insha Allah. Si tumesema tuseme insha Allah. Insha Allah tutaanza darsa yetu ya kila wiki, kwa sababu tulikuwa na darsa every Tuesday na Wednesday, sio darsa ya sira. Kwa hivyo kabla sijaanza darsa ya sira kuendelea nayo, nitamaliza Suratul Kahf kila Jumanne na Jumatano, Tuesday na Wednesday after Maghrib, kisha tuta resume, tutaendelea na darsa zetu za sira tupate kumaliza. Nafikiri nishatoa mwelekeo insha Allah. Barakallahu fik. Kwa hivyo kesho kidogo darsa itakuwa ndefu zaidi, kwa sababu kisa ya Nabillahi Musa sitaki niache katikati. Kwa hivyo mtaniruhusu nichukue muda zaidi niimalize, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampatie qari yetu, amsalimishe na balaa kila ina balaa. Amepata ajali lakini alhamdulillah yuko sawa, na inshallah kesho.